Young Africans Aucho akikosekana pale katikati pana pwaya sana. Sasa mashabiki wako na imani na Moussa Balla Conte, lakini wengine bado wanasema hawana uhakika kama huyu mwamba atakuja kuvaa viatu vya Khalid Aucho na vikamtosha kama ilivyokuwa kwa Aucho mwenyewe.
Mimi naamini mashabiki wa Yanga sio kwamba wana imani na Balla Conte. Mashabiki wa Yanga wana imani tu na uongozi wao kwenye usajili. So kiuhalisia hao wenye imani ukianza kuwauliza nao wangapi wanamjua hata takwimu zake ni uongo. Lakini kiuhalisia mimi niwe mwazi, unajua mara zote mimi nimekuwa mwazi, tuna lisiti zangu naomba zitunzwe kabisa. Huyu kijana hawezi kufiti kwenye gap la Khalid Aucho. Kwa sababu kubwa mbili kwangu mimi naona. Sababu ya kwanza, kando ya kucheza mpira Khalid Aucho alikuwa ni kiongozi uwanjani.
Yes.
Umeona sasa ana sifa ya uongozi, kitu ambacho akiwa Sfaxien hatujakiona. Labda kwa sababu zile ni timu za Arabu, labda domination wanafanyaga wao wenyewe na nini, maybe inawezekana. Umeona, lakini akiwa Sfaxien hatujaona kama ana hiyo sifa ya uongozi. Kama ana sifa ya uongozi anaweza kufiti, kitu ambacho bado hajatuonyesha kama hiyo sifa anayo. Kwa reason yangu ya kwanza ndio hiyo. Reason yangu ya pili ile tunasema shifting yeye kutoka kwenye ligi moja kuja kwenye ligi nyingine, anaweza asclick. Unajua kuna wachezaji ambao ukinunua tu ana click.
Ikamchukua muda kwa adapt.
Yes, kuna wachezaji ambao ukinunua ana click, lakini kuna wengine inabidi uanze kuwavumilia sasa. Umeona? Sasa kama ni mchezaji wa kuvumiliwa ndio direct nakuja pale pale hawezi kufiti, kwa sababu Khalid Aucho amekuwa tegemezi tangu amekuja mpaka anaondoka pale Yanga. Yeye ni tegemezi, yani umeona? Tegemezi utamuona kwenye maeneo yote uwanjani, umeona? Na ni defender, Khalid Aucho ni midfielder ambaye mara nyingi sana anapocheza timu yeye hawazi sana kuhusu kushambulia. Anawaza sana kuhusu wachezaji ambao wako nyuma yake. Kwa maana wale defenders, ile back four ya nyuma na pamoja na goalkeeper. Sasa ukipata mchezaji wa kaliba hiyo, maana yake tayari una kwenye eneo lako la ulinzi una almost kwenye defenders wanne unaongeza mchezaji wa tano ambaye anaweza kukusaidia timu ikiwa inaenda mbele, lakini anakusaidia zaidi timu ikiwa haina mpira, kwa sababu yeye anaangalia back four yake ya nyuma, defenders wangu wamekaaje. Lakini Khalid Aucho ni mtu ambaye akicheza unaona kabisa ni ile tunasema ni mtu sijui tuseme ni DNA players wale ambao ukikosea na kufokea na nini, yani sio mtu ambaye atakuangalia tu hivi hivi.
Yeah, sure. Yani ni wachezaji ambao ana demand kushinda kila kitu, yani ile spirit ya kushinda pia anayo.
Umeona? Umeona?
Kwa hiyo.